Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ and Jose. Kitu cha msingi subscribe kama bado haujafanya hivyo kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification, utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, kama unakumbuka vizuri, nilishawahi kulipotia hapa story ambayo ilikuwa inamhusu Gigy Money, mwanadada huyu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwenye kiwanda cha video vixen, kwenye video mbalimbali za muziki hapa Bongo, pia kwenye masuala ya uigizaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye entertainment ndo anahusika zaidi mwanadada huyu Gift Stanford Gigy Money. Mmoja wa madada ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo na wenye kiki kubwa ya kutosha, kwa sababu wote tunafahamu umaarufu wake ulivyokuwa mkubwa kibongo bongo na vitu kama hivyo. Kule Instagram ana followers zaidi ya milioni 3 na vitu kama hivyo. Sasa alikuwa story ambayo nishai kukulipotia hivi karibuni ni kwamba alikuwa ameachana na mpenzi wake ambaye ni raia wa Nigeria ambaye anafahamika kama Hunch Huncho, ambaye yeye ndo ambaye alikuwa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Sasa Gigy Money alionekana kulalamika kwamba mshikaji alikuwa anamtegemea zaidi yeye, kila kitu anafanya yeye kama Gigy Money na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameona bora waachane, na alikuwa anampiga na nini, lakini yeye akawa anavumilia na alikuwa akikaa kwake. Umeona bwana. Sasa ikaonekana kama wameachana, amemfukuza mshikaji, mshikaji akaonekana mitaani huko akiwa anasafiria boda boda na vitu kama hivyo, yupo kwenye mishemishe zake nyingine na vitu kama hivyo, ikionekana kwamba ana ndugu zake wengine hapa Bongo ambao ndo wanaendelea kumweka mjini na vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii bado anaachia ngoma na nini na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuonekana kwamba walishaachana kipindi hicho katika hizo wiki kadhaa nyuma, leo Gigy Money kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti kipande cha video akiwa anacheza wimbo ambao huyo mpenzi wake aliyepita ameufanya, ambao ni umetoka hivi karibuni. Umeona bwana, ni wimbo ambao umetoka siku ya juzi na ni wimbo ambao ni wa mapenzi of course. Sasa akawa ameandika hivi: nimemisi najikuta nataka kucheza na kuimba nyimbo zake tu. Dada yenu ndio na data hivyo, yani hii nyimbo kama nimeimbiwa mimi kuachwa sikia kwa wenzio. Akaweka na emoji pale za kuhuzunika. Akamaliza kwa kuandika kwamba song, akaweka playlist akasema kwamba by singer, akamtag jamaa, then akasema hashtag playlist challenge, mtagi basi aone anisamee mkinicheka kimpango wenu. Akaweka na emoji za kuona aibu zile unajifunika macho na vitu kama hivyo. Kwa hivyo huo ndo ujumbe wa Gigy Money baada ya kuwa single kwa wiki kadhaa, naweza kusema hivyo kwamba tayari amemiss mshikaji na vitu kama hivyo, anahitaji tena kurudiana na mshikaji. Mwishoni ameweza kumalizia kwamba mkinicheka kimpango wenu, kwamba yeye hajali hata kama mtamcheka ni nyie, lakini yeye anachojali ni kwamba anamhitaji na amemiss. Anasema watu wamuombe msamaha huko ili mshikaji aweze kurudi na mapenzi yao yarudi kama zamani. Kumbuka sasa alisema kwamba alikuwa akichezea kichapo na vitu kama hivyo, alikuwa akinyanyaswa kila siku kwenye hayo mahusiano yao, licha ya kwamba jamaa alikuwa akikaa kwake, kila kitu alikuwa akimtegemea yeye, lakini bado jamaa alikuwa ni mkali, jamaa alikuwa ni mnyanyasaji na vitu kama hivyo, na ndio vikapelekea yeye kuweza kumfukuza nyumbani kwake. Leo hii tena anakuja kusema kwamba amemiss. Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni kitu kingine kabisa ambacho kina run dunia. Na mengi huwa napendaga kuzungumza hapa kwamba tusichukulie poa mapenzi, ni kitu fulani cha ajabu sana. Bwana, mimi naitwa AJ Ano Jose. Kitu cha msingi tu subscribe kwenye hii YouTube channel yetu ili kupata habari nyingine nyingi zaidi. Tutakuwa tunakutana nazo zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi.